We in a different hospital. My people, mbona mimi haya maneno hayaniingii vizuri? Haya maneno yanafanya nina raise a lot of questions in my mind. Eti sasa Senior Dave alilemewa zaidi, akapelekwa in a different hospital. Haya maneno mimi sioni kama yananiingia vizuri, maana mimi niliangalia zile video za kina Senior Dave vizuri, wakati wakilala kule barabarani, hata ulipokuwa unawaangalia ulikuwa unaona ni kama mtu mwenye amelemewa kabisa ni Ndoro. Kivyangu vile nilikuwa naona Elvis alikuwa anamuita Ndoro, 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 Ndoro. Unaona tu macho inafanya tu hivi, macho inafanya tu peke yake, ni kama anasikia sauti kwa umbali, lakini anashindwa kurespond na anashindwa kuitikia. Lakini Senior Dave alikuwa hata anaweza kuinua kichwa hivi alafu anarudisha chini. Mimi niko na shaka, mimi niko na shaka, niko na shauku kabisa, nachanganyikiwa, na nilikuwa nangojea haraka sana Elvis atuambie amepelekwa wapi, yuko wapi, tujue kama kweli Senior Dave alipelekwa in a different hospital ama ni chocha ama tumedanganywa na kuna vile magaidi wameingilia kati. Manake sasa hivi mimi ninakosa kuamini mtu yeyote. Hata huyu daktari hapa, huyu nurse, sijui ni daktari hapa, amevaa barakoa kabisa akafunika. Mimi sasa I'm doubting her. Manake na kiukweli Elvis amemuuliza a very good question. Elvis ndiye alipeleka akina Senior Dave into that hospital. Alafu wewe eti mgonjwa amesidiwa unampeleka into a different hospital na utaambia watu wao eti alimpigia simu ikawa haipatikani. Elvis, can you confirm if there is even a try call? How? Mambo yanaendanga aje namna gani? Alafu hata kama alimpeleka into a different hospital, kuna kuanga na ile referral letter yenye inaonyesha kweli huyu mgonjwa alikuwa hapa, aliadmitiwa hapa, lakini tumempata na hii na hii imetusidi na tumemrefer into a certain hospital. Let's see that. And if it's true, alikuwa referred into a different hospital, Elvis ako na kibarua ya kuenda tena mpaka tute hata hospital amuangalilie Senior Dave. Mimi nazungumza hayo yote kwa sababu for now I don't believe anybody, including my shadow. I don't believe it. Manake mashida yamekuwa ni mingi, changamoto zimekuwa ni mob, mpaka unashindwa nitajificha wapi, nitafanya nini, whom can I trust? Na hii trusting somebody, kuangalia mambo yamekuwa hivi, things they are just going without control, ndio imepelekea mpaka Senior Dave, let's say mpaka timu Senior Dave kufika hapa mahali tuko. My people, shida zimechacha, mambo ni mingi, kibarua kimeongezeka. Kama tulikuwa tunadhani ni hii pili ya Ndoro 30,000.
Bili ya Ndoro peke yake 30,000. Yaani hata Elvis aliambiwa hiyo pili akastuka, how 30,000? Eti kulingana na kile chenye amefanyiwa pili ni hiyo 30,000. Hey. It is just the other day pikipiki ya Ndoro imeuzwa, akaenda kulipiwa bond ili aweze kutoka huko kwa sere. Hata wiki mbili hazijaisha, ndio hawa tena, hata wiki haijaisha, another bill 30,000 ya kumtoa hospitali. Bado hatujaambiwa ya Senior Dave. My people, kama kweli shetani ndiye analeta haya mambo yote, kama kweli tabiu inaweza ikapoesha haya mambo na mambo yakarudi sawa, then let's go for it. Manake kunaweza kukafanyika tena mambo mengine kwenda mbele kwenda mbele mpaka tuseme hata tungelipa ile pesa hii yenye imekuja kutafutwa kushughulikia mambo kama haya, kama ya bill, hata ingeenda wapi? Mlimani. Ai, hata ingeenda mlimani. Manake itakuwa tumetumia pesa imetumika mingi. Kama ni kuchanga tumechanga a lot kwa sababu ya yale mambo yenye yamefanyika ambayo hatuna kinga. Kama ajali imefanyika, hauna kinga. Senior Dave wamefahamiwa kama hiyo ya chusi, wamenyang'anywa gari, au hatukuwa na kinga. Tungeweza kusema tungezuia hali kama hiyo isitokee. Hatukuwa na kinga. Nothing at all. Imeshafanyika, we have nowhere to go, nothing to do, na iko hivyo. Pesa itatumika. Of course pesa haiwezi simama, pesa itatumika. Maana hiyo ni bili imetolewa ya hospitali. You cannot run away from the hospital. Bili italipwa. Hiyo ni pesa imetumika, ukumbuke. Na tulikosa ya kwenda mlimani. But you know, I'm trying to think like kama kweli Mavingumu anahusika katika hili jambo. Najaribu kufikiria na ninaona kweli Mavingumu anahusika katika mambo kama haya. Kwa siwezi ukaniambia eti only kutotoa dhabihu peke yake ndio imefanya mambo ya Senior Dave yameenda mpaka yamefika hapa. What about from previous days na kwenda huko nyuma? Sisi Senior Dave alikuwa anaenda tu field, anafanya mambo tu yake vizuri. Let's say haya mambo yote ambayo yanafanyika is an interference of Mavingumu's powers. Nguvu za kisetani, nguvu za giza ambazo zimeweza kutumwa na mganga Mavingumu zimefanya mpaka haya mambo yote yakafanyika na yakafika hapa. Umbali huu ambao hii mambo imefika, mkono wa Mavingumu unahusika. Hata nikikumbuka vizuri yale maneno mtume ameweza kuambiwa, akina Braki walitoa pesa, tena walitoa 150,000 live. Ndio nikawa nauliza siku ingine maswali, nikauliza, one, how do you think eti ile pesa ilitoanwa wakachikakamua alafu wakanyamaza since that time, hawakufanya kitu chochote na hawakuonekana wakiwa na haraka ya kufanya jambo? Was that normal? They were preparing themselves. Ndio wamekuja sasa. That is, mimi ninaweza nikaona hivyo. Kuna nguvu fulani ambayo inaendelea kusukuma matukio ambayo tunaendelea kuyaona. My good people, Let's pray for Senior Dave as we are waiting for Elvis atuambie hiyo hospitali ni wapi alikopelekwa Senior Dave na hali yake iko namna gani. Mungu awabariki as we are waiting for that. Muwe na wakati mwema.